Abu Dharri Jundub bin Junada siku aliosilimu, yeye alisilimu kwa tukio kidogo. Alisilimu vipi? Alirudi nyumbani kwake. Kama mnavyojua wakati ule watu wanaabudu masanamu, wanaabudu, kulikuwa na masanamu katika Alkaaba 360, lakini nje ya Alkaaba mitaani humo, kila mtaa una sanamu lake, kila mkoa, kila wilaya una sanamu lake. Yani sometime unakuwa huna nafasi ya kwenda kwenye Alkaaba, unaambiwa huko huko kwenu kwa Mparange usipate tabu, kule kule kwa Mparange lipo sanamu, abudu huko huko. Ikawa wengine wana masanamu yao majumbani, akitoka usiku anakwenda anaongea ongea nalo. Basi sio hivyo, ikawa mtu kila mmoja ana sanamu wake mfukoni, kama siku hizi sisi na simu, kila mmoja ana shetani wake mfukoni. Walikuwa watu navyo visanamu vyao vidogo vidogo, yuko shamba huko, lile sanamu la mtaa liko mbali, sanamu la wilaya liko mbali, masanamu yalikuwa katika Alkaaba yako mbali, huko huko shamba huko anatoa kisanamu chake anaongea ongea nacho, bwana ndio hivyo tena, mimi nimekuja huku mpunga wenyewe mpaka sasa hivi haujawiva na ndege wananisumbua, hebu akamate wa ndege, anakibusu. Walikuwa wajinga kabisa. Kakinunua hivyo kisanamu chenyewe Kariakoo, alafu ndo kinamuendeshea mambo. Tusemeni alhamdulillah, tusemeni tena alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Jambo kubwa Mungu kujua kama yuko Mungu. Kuna watu mpaka leo wana visanamu vyao, sio vya kunini. Hapo hapo kimsachi huku kafunga, ana bonge la irizi huku analo booster. Tena kaambiwa ukiliacha hili umeanguka, litupe uanguki. Umeelewa? Na kuna kisa kimoja cha kuchekesha, mimi na visa vingi sana. Kuna bwana mmoja alikuwa ana tabu ya nguvu za kiume, katumia dawa zote hakufanikiwa. Akaambiwa mtoto mmoja huko mtaa wa pili huko, kiboko akikuandikia kitu, mambo mazuri. Basi kwa itikadi yake akamfuata yule mtoto, akaambia mimi mama nyumbani bwana hakuna heshima, unavyoniona huu mwaka wa tatu najibiwa ovyo ovyo. Sasa nimeambiwa wewe unaweza kutengeza dawa. Akamwambia basi nenda kesho njoo. Basi akakaa siku ya pili akaenda, akaambia hili hizi kafunge kiunoni, hili kae maeneo. Sasa akafunga. He, siku ile mambo kitu na box. Mmenielewa vizuri? Akafurahi kweli kweli. Ndio mambo yanakwenda mazuri. Sasa kawaida binadamu, huyu katumia dawa gani? Katumia? Hajui kama anasaidiwa na itikadi yake. Huyu katumia dawa, watu wameshindwa mpaka wazungu. Hii kunifunga ilizi tu. Ikamjia tashwishi, ngoja nifungue ndani kuna kufungua. Kakuta picha ya Jamali Abdel Nasser. Unajua Jamali Abdel Nasser? Mmoja katika marais wa Misri. Sio ka picha tu. Akamfuata, bwana wewe mtoto acha ujinga bwana. Nini? Kumbe umeniwekea picha tu. Nikamwambia wewe bwege nini? Huyo anamsimamia wanajeshi huko, itakuwa hiyo nani yako? Cha ujinga bwana. Sallallahu. Kwa hiyo tuondoke na vizigo vyetu huku huku. Sasa nataka kuwapa kisa cha mwisho cha huyu Abu Dharr al-Ghifari Jundubi bin Junada. Nimekwambieni Maka peke yake ndani ya Al-Kaaba kulikuwa na masanamu mangapi? 300 na kitu, kwa idadi ya siku za mwaka mzima. Mwaka una siku 360. Kwa hiyo yalijazwa masanamu 360, kila siku kuna sanamu lake. Alafu kuna yale makubwa yako maeneo huko Lata na Uzza wa Manata Thalithata al-Ukhra, yako huko na ndani ya majumba. Sasa Abu Dharr siku karudi nyumbani akamkuta yule mungu wake sanamu wa nyumbani ana vimajimaji hivi wakati wa joto. Sasa leo bwana mkubwa kaumba kweli kweli mpaka katoka jasho.
Yani Mungu anatoka jasho. Akili gani? Basi lakini katika kupelepesa macho kulia na kushoto akamkuta mdudu, Kiarabu anaitwa thalabu. Anaitwa thalabu, Kiswahili ni mbweha. Ni nani? Mbweha ni mnyama kama mbwa, lakini mbwa tunaishi naye mitaani, mbweha anaishi majabalini na maporini. Yaani unavyomwona mbwa na thalab kadhalika. Mbwa desturi yake akitaka kukojoa anakojolea kitu kilichosimama kama vile stendi ya kamera vile, ndo anaweka mguu anapiga vitu. Sasa yule thalab kapigwa na jua la Maka nje huko, jua kali, kakimbilia ndani kwa Abu Dhari, kapatapata kivuli, mkojo ukamshika, kutizama akaona kitu kimesimama, hajui kama Mungu wa watu yule, kamwekea mguu kamtia mikojo. Kisa sahihi kabisa, umeelewa? Sasa Abu Dhari alimuona yule mbweha akakumbuka, isiwe huyu kamtia mikojo huyu, huyu ana tabia mbaya huyu. Akasogelea pale akanusanusa, kweli mkojo. Ndio siku alosilimu hii. Akasema arabun yabulu thu'lubanun birasi laqad dhalla man balat alayhi tha'alibu law kanat rabban lamana an nafsihi la khaira fi ilahin ta'tihi almatalibu. Sallu ala nabi. Sema arabun yabulu thu'lubanun birasi, hivi kweli inawezekana Mungu kwa maguvu yake na uwezo wake wa kuumba mbingu na ardhi na kutuumba sisi na kutupa riziki na kila kitu, kuumba jua, kuumba mwezi, kuumba nyota, kuumba bahari, Mungu anaweza akakojolewa na mbweha? Akasema hapa naanza kupata mashaka. Lau kana rabban lamana an nafsi, huyu angekuwa Mungu huyu angejizuia, angemwambia mbweha, huo mpango sasa sio huko. Kweli mimi ndo nilokuumba, na ukitaka kukojolea ukojolee vijiti, mimi ndo Mungu wako, kakojolee nje huko. Kashindwa hata kutumia polite language ya kumwambia mdudu huyu asinitie mikojo, kamtia mikojo. Akasema laqad dhalla man balat alayhi tha'alibu. Siku zote anayekojolewa kojolewa ni dhalili. Akasema baritu minal asnami fil ardi kulliha, kuanzia leo naachana na kuabudu masanamu yote, hili la kule kwenye Alkaaba nao ya nje. Wa amantu billahi alladhi huwal ghalibu, kuanzia leo namwamini Mungu mwenye uwezo asiotiwatiwa mikojo na vibweha mbweha. Mbio akakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuhudia. Baada ya kushuhudia tu, Mtume akamwambia maneno yanahusiana na darasa yetu ya leo. Akamwambia ushasilimu, jadidi safina, jadidi likarafati. Sisi watu wa pwani tunasema kukarafati, sio kukarabati. Likarafati jahazi lako, jadidi safina fa innal bahra amiqun, nenda kalikarafati jahazi lako, kwa sababu bahari ni kina chake kirefu. Wa akthiri zada, nachukua chakula cha kutosha. Fa inna safara tawilun, kwa sababu safari ni ndefu. Wa khafifil hamla fa inna naqida basir, au fa inna aqabataka uti, chukua mizigo mepesi mepesi ambayo ina thamani kubwa, kwa sababu kumbele kuna kupekuliwa. Yani khudh ma ghala thamanuhu wa khafa hamluhu, chukua kitu ambacho kwamba thamani yake ni kubwa lakini kukibeba ni chepesi. Sawa sawa na mtu, watu wawili unawaona, mmoja akabeba zigo kubwa la chupa za Bakhresa, zigo mpaka linamuenea, lakini kuna mwingine mfukoni ana kitumba cha rubi. Nani kabeba mzigo mzito hapo? Au somo imewashika watu wawili, mmoja kabeba lile rumbesa la chupa za maji safi, lakini mwingine mfukoni ana tola moja ya rubi au ya almasi. Hivi katika watu wawili nani ana mzigo mzito? Mwenye almasi. Akatumia akili, kwa sababu huyu mwenye mzigo huu wote ule, saa ingine akiuza anapata kilo 3 na kilo moja 200. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dhari, kuwa na akili, chukua mizigo ya maana ni thawabu, mizigo mepesi mepesi kuibeba, lakini ukienda kuiuza huko unapata Thamani kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, ajalie darasa yetu hii ni katika darasa ambazo kwamba zinatoa faida itakayotuongoza katika maisha yetu yote, faida ya kusoma kitabu hiki cha Qur'ani. Allahumma ja'al al-Qur'ana al-azima rabia qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu aidumishe darasa hii ipatikane matunda katika maisha yetu kama alivyokusudia ya kukisoma kitabu chake. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wal afwa minkum.